Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mheshimiwa Suleiman Jaffo amewatahadharisha baadhi ya watendaji wa Wakala wa Barabara Mijini na Vijijini TARURA watakaojihusisha na vitendo vya rushwa kazini kwa kusema kwamba hata sita kuwachukulia hatua za kinidhamu. Waziri Jaffo ametoa tahadhari hiyo Ijumaa Disemba 15 mwaka huu jijini Mwanza wakati akifunga mafunzo ya siku 5 kwa watendaji na watumishi wa TARURA kutoka mikoa ya kanda ya Ziwa.
Mimi ofisi yangu niliyopewa dhamana, sitomvumilia mtendaji yoyote atajihusisha na vitendo la rushwa katika TARURA. Nitakuwa na zero tolerance katika swala zima la rushwa. Najua rushwa inaanzia katika manunuzi. Sitomvumilia yoyote atajihusisha na rushwa katika mamlaka zetu za TARURA tulizowapa. Miradi mingi leo hii inaharibika ni kwa sababu tu ya kuendekeza rushwa. Rushwa inaondoa uwezo wako wa kusimamia. Ukiwa meneja wa TARURA, mfano wa Nyamagana, mkandarasi aliyopata kazi alijihusisha na swala la rushwa, hata akiharibu kazi utashindwa kumkemea, utamwambia bwana, hapa rekebisha, watu watakuja nani, itakuja kuharibika. Uwezo wako wa kusimamia unaondoa ile pawa yako. Pawa yako unakuwa umempa yule mkandarasi.
Mafunzo hayo yalilenga kuwajengea uwezo watumishi wa TARURA ili kutambua sheria za manunuzi pamoja na kanuni na taratibu zake ili kuwawezesha kutekeleza vyema majukumu yao na kupata thamani halisi ya fedha katika miradi mbalimbali ya ujenzi.
Kilichotusukuma zaidi ili kuweza kufanya mafunzo haya ni ili kuona kwamba taasisi hii mpya ya TARURA ambayo ndio imeanzishwa inakwenda kutekeleza kazi zake zote na ziweze kufanikiwa kufanyika kwa wakati, kufanyika katika kiwango kinachostahili, kuingia mikataba ambayo itaweza kusimamiwa vizuri na kutekelezeka. Lakini zaidi sana kuweza kupata ile thamani halisi ya fedha kwa ajili ya miradi mbalimbali ambayo itaingiwa kwa ajili ya utengenezaji wa barabara.
Zaidi ya watumishi 100 wa TARURA walishiriki mafunzo hayo, ambapo baadhi yao wanaeleza yatakavyowasaidia kutimiza majukumu yao.
Moja, kumekuwa na mabadiliko ya sheria. Sheria ya manunuzi ya mwaka 2011 imefanyiwa mabadiliko 2016, imefanyiwa amendment, lakini kuna regulations zake. Kwa hiyo sasa hapa ni kama tulikuwa tunanolewa ili kuweza, tulikuwa tunapitishwa katika yale mabadiliko yake kuweza kujua kwamba yanagusa vipi kazi zetu za kila siku. Na kimsingi tulikuwa na, wakati tunaingia tulikuwa na uelewa tofauti, lakini mpaka tulipokuwa tunamaliza sasa tuna uelewa wa aina moja na tuna uhakika kwamba tunachokwenda kukifanya kitakuwa ni kizuri au kinafanana kwa ajili ya nchi nzima au kwa ajili ya watu wote ambao tumepata mafunzo hapa.
Asante kwa kuitazama BMG Habari, pamoja daima.